Ukishamaliza shule inabidi uanze shule. Mtu anayewahi kwenda kwenye hiyo elimu mara nyingi ndio watu ambao wamekuwa wanafanikiwa kuliko watu wengine waliobaki kwenye ile elimu ya msingi. Na ndio maana huwa natoa angalizo kwa watu wanaotafuta pesa. Ni vyema ukajua unatafuta pesa ya nini kwanza. Kabla hujaanza kuzitafuta pesa, unazihitaji pesa ili ufanyie nini? Yaani unahitaji pesa za nini? Na ndio maana nikakwambia kwenye basic human needs, no money, hakuna money kwenye. Hata nadhani hata kwa definition ya UN ya basic human needs, pesa huipo.
Au ni tatizo.
Motivation mbaya sio nzuri. Mtu yoyote ukimtatulia changamoto yake anakuwa tayari kutoa fedha.
Sawa.
King David.
Naitwa Amos Ibrahim Mwijonge, ndio majina yangu matatu nayotumia, au ndio jina langu ninalotumia official. Lakini umetaja vitu vingi ambavyo navifanya na kweli vingi navifanya, lakini watu wanapenda kuniita mwalimu, na wanapenda kuniita mwalimu kwa sababu kufundisha ni kitu ambacho nakifanya popote ninapoenda, na kwa sababu napenda kuwasaidia watu.
Sawa.
Kwa hiyo napenda kufundisha. Nikiona mimi nina maarifa ambayo mtu hana, huwa sio mchoyo yani kuyatoa hata bure. Kwa hiyo huwa napenda kufundisha. Sasa kwa sababu nafundisha na kwa muda mrefu nimekuwa nikifundisha kupitia hiyo motivation, inspiration, kupitia namna yote ambavyo nawasiliana na umma, basi watu wakaniita mwalimu. Kwa hiyo naitwa Mwalimu Amos Mwijonge kwa sababu ya kupenda kufundisha. Lakini pia kwa sababu nimefundisha kwa muda mrefu na huwa nafundisha chuo, basi naitwa mwalimu.
Mwalimu.
Lakini sio mwalimu yule wa ithibati wa kusema kabisa nimesomea walimu, hapana.
Sawa.
Lakini ni mwalimu kwa kuitwa na kwa kufanya kwamba ni mwalimu. Yes.
Sawa sawa.
Ndio.
Nakumbuka miaka fulani ya nyuma, kipindi naanza kujifunza production, nilipita pita studio kadhaa hapa Dodoma.
Yeah. Yes.
Ni muda sana, lakini nikakuta kazi zako tayari miaka ile zipo YouTube, na YouTube bado ilikuwa sio kitu ambacho ni kikubwa kama sasa hivi.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Sasa hili swala la kufundisha au motivation
Ndio. Ndio.
lilianzia wapi?
Aha. Very nice. Umeniuliza swali zuri sana. Iko hivi. Unajua wakati natamani kushare maarifa na watu, ilianzia wakati nafundisha chuo.
Sawa.
Nimeanza kufundisha chuo mwaka 2012. Sasa kuna kitu nilikutana nacho nikakiona hiki kitu sio kitu kizuri, kwamba nilikuwa nafundisha katika mazingira ambayo ni limited. Yaani natoka nyumbani na kwenda chuoni kufundisha ni wanafunzi fulani.
Ndio.
Yaani sio kila mtu unaweza kumfundisha.
Sawa.
Na unapowafundisha kuna kitu kimeandaliwa kinaitwa curriculum.
Sawa.
Kuna syllabus imeandaliwa.
Sawa.
Kwa hiyo utawafundisha kulingana na ile syllabus. Lakini katika kufundisha nikawa naona kuna vitu naweza nikawafundisha havimo ndani ya syllabus.
Sawa.
Nikaja kuona pia kuna watu naweza nikawafundisha siwezi kuwakuta pale napoenda kuwafundisha hawa. Kwa hiyo sasa nafanyaje?
Sawa.
Tukaja kupata, nilikuwa na jamaa wangu mmoja, tukapata idea, tukaanzisha kampuni inaitwa Unlimited Professional Trainers.
Sawa.
Kwa sababu nilikuwa nafundisha katika mazingira ambayo ilikuwa ni limited. Kwa hiyo tukaona tu unlimit yale mazingira. Kwa nini mimi natoka naenda mpaka darasani nikakuta watu wamewekwa kwenye chumba cha darasa ndio niwafundishe, wakati kuna bodaboda labda amenipakia ananipeleka na hisi kuna vitu naweza nikamfundisha. Kwa nini simfundishi? Kwa nini kuna mtu yuko mtaani yeye akufika hata darasa la kwanza na anaweza kusikia na anaweza kaona, kwa nini simfundishi?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaja kukuta kwamba nafundisha kule, nafundisha in a limited way. Kwa hiyo nikawaza, naona kuna watu wengi zaidi ambao naweza nikawafundisha. Sasa nawezaje kuwafikia watu wengi zaidi? Ndio ikaja kitu cha kwanza ambacho naweza nikatumia, ikaja kuwa ni vyombo vya hivyo vya nini tunaita media, hivi vinavyosafirisha mawimbi, tuseme media na mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii. Sawa.
Sasa kwenda kwenye media sikuanzia kwenye mainstream ya radio, televisheni, hapana. Niliona kule pia kuna namna ambavyo bado nitaendelea kuwa limited. Kwa nikaona kwenye social media ni njia ambayo sitokuwa limited.
Sawa.
Kwa hiyo ugumu ambao niliupata mwanzoni ni aina ya maarifa ya kuyapeleka. Aina ya maarifa ambayo mimi nayatoa yanatakiwa yawe ni maarifa ambayo mtu ambaye hajui kusoma na kuandika anayaelewa, na mtu ambaye amesoma mpaka level ya mwisho, wote wakinisikiliza wanielewe kwa pamoja.
Yaani watu wa aina tofauti tofauti wote waelewe kwa pamoja. Sasa hiyo ndo ikaja dhana ya limited training. Kwa mimi nafanya limited training, naiweka kwenye motivation, naweka kwenye inspiration, naweka kwenye lugha, naweka kwenye vitu tofauti ili mradi nifundishe watu wengi zaidi. Kwa hiyo hiyo ndo ilinileta huko.
Sawa.
Lakini issue ya msingi ilikuwa ni kuunlimit mipaka ya kuwafundisha na kuelimisha watu. Na kitu kimoja kizuri kuhusu kufundisha watu, kama watu hawajui, ni kwamba unapofundisha watu na wewe unazidi kuelewa.
Ndio.
Yaani kwenye kufundisha wewe unaweza ukaelewa kitu ambacho ulikuwa ukielewi kabla hujafundisha. Kwa hiyo napenda kufundisha pia kwa sababu napenda kujifunza. Kwa hiyo kama mtu unapenda kujifunza na kuelewa vitu zaidi, kufundisha pia ni njia mojawapo ya kukufanya uelewe zaidi.
Sawa. Sawa sawa.
Yes.
Kwa hiyo ina maana hujawa lecturer kwa bahati mbaya. Ni kitu ambacho unapenda. Kwa sababu nikiongelea kwenye haya maisha huwa tunasoma, tunasoma, unajikuta unasoma tu kitu ambacho au unafanya kitu ambacho moyoni hakipo sana. Kwa hiyo
Binafsi nilikuwa napenda kufundisha lakini sikuwahi kupenda kuwa mwalimu.
Lecturer.
Vyovyote, ngoja nikwambie, kuna kitu nimewahi kusema.
Ndio.
Chochote vyovyote utakavyoita, kazi ya msingi ni ile ile.
Ndio. Sawa.
Mwalimu ni mwalimu. Awe wa shule ya msingi, awe wa chekechea, awe wa chuo cha kati, awe wa chuo kikuu, anachokifanya anafundisha ule ni ualimu.
Sawa. Ndio. Sawa.
Nitakupa mfano mwingine. Mlinzi ni mlinzi tu.
Ndio.
Awe security guard, hiyo analinda geti, awe askari, awe yani ili mradi analinda. Kwa hiyo ni analinda. Kwa hiyo mimi ndo maana hata ikaja kuwa rahisi kukubali kuitwa mwalimu.
Sawa.
Sikuwahi kupenda ualimu kwa maana ya ule ualimu kwamba yani ndo mwalimu nimeenda chuo cha ualimu, ule sikuwahi kupenda. Lakini ule ualimu tu kwa kuwapa watu maarifa nilijikuta na ufanya, afu nikajikuta siogopi tena au sikwepi kuitwa mwalimu.
Sawa.
Kwa hiyo swali lako unasema kwamba kwa hiyo sijawa hivyo kwa bahati mbaya.
Ndio.
Naamini sijawa hivyo kwa bahati mbaya.
Sawa.
Ndio.
Sawa. Ukisema kuna vitu ambavyo unavifundisha ambavyo havipo kwenye syllabus.
Ndio. Ndio.
Sasa nilikuwa najiuliza,
Ndio.
unaweza ukasoma kutoka darasa la kwanza mpaka chuo kikuu, alafu sijue mahesabu madogo sana tu ya kubalansi pesa, madogo tu.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo unafungua biashara unapata hasara na umefika chuo kikuu.
Yeah. Ndio.
Unaona? Sasa kwa nini hayo mambo hayapo kwenye syllabus?
Okay. Sawa, umeuliza swali zuri. Watu wengi wamekuwa wakiongea wakiwa wanasema labda elimu yetu ina shida, kuna vitu havimo kwenye mfumo wa elimu. Kwanza nataka nikuhakikishie, hakuna elimu ambayo mfumo wa elimu ukatengenezwa ukafundisha kila kitu. Haiwezekani. Leo tunaongea kuhusu pesa, si ndio?
Ndio.
Lakini tukianza kuvitaja vitu ambavyo havifundishwi shuleni kwenye mfumo wa elimu, sio pesa peke yake.
Sawa.
Viko vingi tu tena vya muhimu. Nitakupa mfano.
Sawa.
Wewe huko ulikosoma, sijui kama uliwahi kuwa na somo linahusu mapenzi. Kwenye mfumo kabisa, ule mfumo wa elimu kwamba tuna somo linaitwa mapenzi na mahusiano. Lakini ndo maisha yako.
Hilo ni somo kama ambalo haliruhusiwi. Yaani litakuwa ni somo ambalo mwalimu anaweza kupiga na fimbo kabisa kama
Sasa halipo. Umeona? Halipo. Nachotaka kusema sio pesa peke yake na elimu ya fedha peke yake ambayo haifundishwi kwenye mfumo rasmi wa elimu. Kuna vitu vingi havifundishwi. Kule vinafundishwa vitu vya msingi ambavyo waliviona kulingana na mazingira haya, tuweke mfumo hivi ili ufundishe watu hivi. Ambao ukiangalia mwanzoni watu hawakuandaliwa kuwa watu wa kuitafuta pesa. Waliandaliwa kuwa watumikiaji pesa. Yaani mtu waliotengeneza mfumo walitengeneza ili uwasaidie kupata wafanyakazi wa kuwasaidia wao kuitafuta pesa. Sasa ile elimu, mfumo wa elimu unaenda ukibadilika, marekebisho yanaendelea kufanyika, lakini tunakoelekea ndio sasa hivi utaona wanaingiza masomo kama hayo ya elimu ya fedha, masomo ya ujasiriamali yanazidi kueleweka na yanazidi, watu wanazidi kujifunza. Kwa hiyo shuleni hauwezi ukawa na elimu ambayo inafundisha kila kitu.
Sawa.
Ila kama sasa hivi tunaona mazingira ya mtu kuwa mjasiriamali na kutafuta pesa ni mazingira ambayo hayaepukiki, basi kuna haja ya kubadilisha huo mfumo wa elimu, ufundishe hiyo elimu. Kama tunaona mahusiano sasa hivi ni yani tunaangalia mahitaji. Yani mfumo wa elimu utaangalia mahitaji. Kwa hiyo kuna wadau, kuna nani watakaa wataona kwamba kwa sasa hivi mfumo unahitaji kitu gani. Lakini kama mfumo wa elimu haufundishi kila kitu, Na wewe kuna uhitaji wa maarifa fulani ili uweze kuendesha maisha yako, basi ni rasmi kwamba ukishamaliza shule inabidi uanze shule. Yaani ukishamaliza huo mfumo wa elimu inabidi uanze kupata elimu nyingine.
Sawa.
Hiyo elimu nyingine inaitwa unconventional education. Ni elimu ambayo haiko kwenye mfumo rasmi.
Sawa.
Mtu anayewahi kwenda kwenye hiyo elimu mara nyingi ndio watu ambao wamekuwa wanafanikiwa kuliko watu wengine waliobaki kwenye ile elimu ya msingi. Hii elimu ambayo haifundishi vitu ambavyo vinahitajika kwenye maisha ya sasa, maana yake ile tunaita ni elimu ya msingi, au inaweza ikawa ni elimu ya kutoa ujinga. Kwa hiyo elimu ile ambayo unaona kama pesa inahitaji elimu, sasa hivi inahitaji elimu ya pesa, basi hiyo ni elimu ambayo wewe kwa jitihada zako sasa unapaswa uipate hiyo elimu.
Sawa. Sawa. Umesema anayewahi kuijua hiyo elimu ndiye anayefanikiwa.
Ndio.
Je, kuna umri ambao mtu anaweza akasema amechelewa kabisa?
Hakuna umri wa kuchelewa. Umri, yani kuchelewa ni kufa. Hakuna umri wa kuchelewa.
Sawa.
Na kwanza kuna kitu kimoja. Tukiacha elimu ya pesa. Elimu ya pesa imekuja baadaye. Yaani pesa ni kitu kimekuta binadamu anaendelea na maisha.
Sawa.
Binadamu alianza na maisha yake akaendelea, pesa ikaja baadaye, na pesa ilikuja ili kurahisisha upatikanaji wa vitu. Kwa sababu wakati watu wanaanza, ukiangalia namna pesa ilivyogunduliwa, ilianzaga na ina evolution tofauti. Ilianza na barter trade, watu wakawa wanabadilishana bidhaa kwa bidhaa.
Ndio.
Wakaja kukutana na ugumu wa kubadilishana. Mimi nina ng'ombe, wewe una maharage. Tunapeanaje? Wewe una kilo 2 za maharage, mimi nina ng'ombe mzima. Nakupaje ng'ombe mzima? Na haya, ng'ombe mzima kama siwezi kukupa kwa kilo 2 za maharage, nakupaje mkia peke yake au nakupaje mguu peke yake? Haiwezekani. Umeona?
Sawa.
Kwa hiyo wakaenda mpaka wakajikuta sasa wanabuni kitu ambacho watabadilishania kila kitu. Ndo pesa ikaja kutokea.
Sawa.
Ila wewe nikikuuliza swali sasa hivi, katika vitu ambavyo ni vya lazima ili binadamu waishi, au vya muhimu sana, au mahitaji ya msingi ya binadamu, basic human needs, tangu umeanza kusikia, umewahi kusikia pesa?
Hapana.
Ukivitaja ni vitu ambavyo mtu anashindwa kuvitaja kutokana na ulivyofundishwa.
Kutokana nilivyofundishwa. Ndio.
Ukivitaja ni vitu ambavyo mtu anaweza akavikosa vyote: chakula, malazi, mavazi.
Ndio. Ndio.
Si ndio hivyo vitu?
Ndio.
Huwezi ukahitaji pesa, si ndio?
Lakini ni pesa hivyo.
Kwenye basic human needs ambazo umekuwa ukifundishwa, waliokuambia kwenye basic human needs pesa ipo.
Ndio. Sawa. Haipo.
Kwa nini unajua hawajakwambia?
Sijajua kwa nini.
Hawakukwambia kwa sababu hivyo vitu vyote kuna namna mtu anaweza kavipata bila kuwa na pesa, lakini pesa inarahisisha upatikanaji wake.
Sawa.
Kwa hiyo wameshindwa kuiweka pesa moja kwa moja, kwa sababu kama unavipata vyenyewe bila kutumia pesa, manake pesa hauhitaji.
Sawa.
Na ndio maana huwa anatoa angalizo kwa watu wanaotafuta pesa, ni vema ukajua unatafuta pesa ya nini kwanza. Yaani unaweza kuwa unatafuta pesa, kumbe uhitaji pesa.
Ndio.
Ukipata pesa ambayo uhitaji, itakuletea shida.
Sawa.
Pesa ni kama bastola.
Ndio.
Ni silaha ambayo inaweza ikakulinda au ikakudhuru. Kwa hiyo ukitembea nayo pia uko kwenye hatari hiyo hiyo, inaweza ikakudhuru wewe mwenyewe. Wewe si unawaza inaweza ikamdhuru mtu mwingine, lakini au unawaza inaweza ikakupa ulinzi, ila inaweza ikakudhuru na wewe mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo watu hawafundishwi kutafuta pesa shuleni, sijui kwenye potelea mbali. Lakini mimi nadhani pia sio lazima sana wafundishwe kutafuta pesa. Wanatakiwa wafundishwe kutafuta hivyo ambavyo pesa inanunua. Kama mimi naweza kuvipata bila kutumia pesa, pesa nahitaji ya nini?
Ndio.
Na nahitaji pesa kiasi gani? Yaani iko hivi, sawa?
Ndio.
Kama vitu ninavyovihitaji ili niweze kuishi na nikavipata bila pesa, sihitaji pesa. Kama pesa inanisaidia kuvipata, nahitaji pesa. Na kama pesa inahitaji kuvipata na ninahitaji pesa, nahitaji elimu inayohusu pesa.
Sawa.
Na ili nipate elimu inayohusu pesa, mwalimu wangu wa kwanza inabidi awe ni mtu ambaye anaijua pesa, anajua kuitafuta, anajua kuifanya iongezeke, na anajua kuishi na pesa. Kwa sababu kuna mtu mmoja aliyewahi kusema pesa haikai na mtu mjinga.
Sawa sawa.
Yes.
Pause kidogo. Kipindi hichi kimeletwa kwenu na mimi mwenyewe. Sina mdhamini yoyote kwa ajili ya episode hizi. Video zote zimedhaminiwa na mimi mwenyewe. Na kitu pekee ninachokuomba ni kusupport channel hii kwa ku like na kuminya subscribe button.
Natumia mamia ya masaa na malaki ya pesa kwa ajili ya kila episode. Ni kwa sababu nimejitoa kutengeneza kitu bora ambacho ukiangalia muda wako hautopotea. Naamini kila sekunde katika video hii inakuongezea thamani katika maisha yako, na kitu pekee ninachokuomba ni ugonge like na unipe subscribe. Ndio swali ambalo nataka nikuulize.
Ndio.
Kama nataka nijue pesa, nijue elimu ya pesa, naweza nikaanzia wapi?
Ndio. Ndio. Kwenye kuijua elimu ya pesa.
Ndio.
Unajua uzuri kwenye maisha yetu kila maarifa yana chanzo. Sawa. Kwa hiyo kuna mimi umeniita mentor.
Ndio.
Unaweza ukatafuta mtu ambaye anajua kudili na pesa, mtu ambaye ana pesa, anaweza akakupa elimu inayohusiana na pesa, elimu ambayo ni practical.
Sawa.
Sio lazima uende ukasome uwe na cheti cha masuala ya fedha. Kwa sababu mimi kuna mtu mimi kukutana naye ana PhD ya finance, na tulikuwa tunamuita ni PhD ya finance ambayo haina finance.
Sawa.
Amesoma mpaka PhD ya finance lakini hana pesa nyingi.
Ndio.
Yaani kuna watu hawajasoma hata darasa la saba wamemzidi pesa. Kwa hiyo sasa inabidi uangalie hayo mazingira ambayo wewe unaweza ukaipata pesa, na mtu ambaye anakufundisha practically yeye ameipataje pesa.
Sawa.
Kwa sababu kupata pesa pia kunahitaji vitu vingi, kunahitaji nidhamu, kunahitaji ukakamavu, kunahitaji uvumilivu, kuna vitu vingi sana vinahitajika.
Sawa.
Lakini pia kunahitaji uwe na malengo. Yaani kuna vitu ambavyo vya msingi unavihitaji ili uweze kupata pesa. Sasa kwenye vyanzo vya maarifa ambavyo nilikuwa nakwambia, shule ni pia ni chanzo cha maarifa. Kama kuna namna ambayo unaweza ukajifunza sasa hivi, kama kuna masomo ya sijui ujasiriamali, kuna namna utaanza kupata maarifa.
Sawa.
Lakini kwenye dini kuna maarifa mengi sana. Chanzo moja kikubwa cha maarifa ya maisha ya mwanadamu ni kwenye dini. Na bahati nzuri vitabu vya dini na elimu ya dini hakunaga kitu imeacha, hata namna ya kutafuta pesa.
Sawa.
Hapa nitakufungulia maneno ya kutosha, mistari ya kutosha ambayo ilikuwa inahusianisha na masuala ya fedha.
Sawa.
Na kwenye wewe, bahati nzuri wewe unasoma Biblia vizuri.
Ndio.
Kwenye Biblia kulikuwa kuna matajiri na kulikuwa kuna maskini.
Ndio.
Kuna watu walikuwa wana pesa nyingi, kuna watu walikuwa hawana pesa nyingi.
Pesa.
Utakuta mpaka hadithi za mtu alitaka kumsaliti Bwana kwa sababu ya pesa.
Ndio.
Kwa hiyo pesa ina vitu vingi, lakini kama unataka maarifa ya pesa, ndio nilikwambia kuna kitu kinaitwa unconventional education. Usisubiri mtu akuletee mtaala. Angalia wewe kwa mazingira yako unaweza ukapataje elimu ya pesa. Kuna watu ambao wana pesa ambao wamefanya vitu ambavyo ni practical kwenye kutafuta pesa, basi unaweza ukatafuta mtu akakufundisha, akakuelekeza, mkafanya naye anachofanya, ukajifunza na wewe baadaye ukaendelea ukapata elimu inayohusiana na fedha.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa na swali dogo tu ambalo natamani unijibu kwa ufupi kidogo.
Sawa. Sawa.
Hao watu
Ndio.
ni rahisi kuwapata?
Wako wengi sana.
Wako wengi. Na naweza nikawafikiaje?
Yeah. Ni una watu wenye ambao wana pesa wanajulikana.
Sawa.
Na namna ambavyo unajua, mimi niliwahi kukutana na tajiri mmoja, mtu ana pesa nyingi sana.
Sawa. Sawa.
Nikamuuliza, hivi kwa nini wewe una pesa nyingi sana alafu mimi sina pesa nyingi sana? Akaniambia kwanza kuna vitu viwili vya msingi nataka uvijue. Akaniambia cha kwanza, ukiona mtu ana pesa nyingi kuliko wewe, maana yake kuna maarifa kakuzidi. Kuna vitu ambavyo anavijua wewe huvijui.
Sawa.
Lakini pia kuna tabia ambazo anazo wewe huna. Hilo la kwanza.
Sawa.
La pili akaniambia ni la mtazamo. Mtu mwenye pesa na mtu ambaye ana pesa, tajiri na maskini wakiangaliana, kila mtu ana mtazamo dhidi ya mwenzake. Lakini kuna mmoja mtazamo wake unaweza usiwe kweli.
Sawa.
Nitakupa mfano. Aliniambia hivi, yeye namnukuu, akaniambia tajiri akimwangalia maskini anaona ni mtu ambaye hana maarifa ya kupata pesa, anaona ni mtu ambaye ana uvivu, anaona mtu ambaye ana uzembe, mtu ambaye sio wa kupenda sana kujifunza na kujaribu vitu, yani hana uthubutu.
Sawa.
Anaona mtu ambaye ana imani ambayo inamzuia yeye kuwa na pesa. Anaona mtu ambaye, yani kuna vitu anaviona anapomuona mtu ambaye hana pesa, anapomuona maskini. Lakini maskini akimtazama tajiri, kuna vitu anaviona. Anaona ni mtu ambaye ni labda dhulumati, anadhulumu watu.
Anaona ni mtu ambaye labda mshirikina, anaona ni mtu ambaye ni mnyonyaji, anaona huyu ana pesa nyingi, anamuona ni mtu ambaye labda tusemeje, labda sijui nikisema mchawi, anaona huyu atakuwa mshirikina.
Sawa. Mchawi. Shirikina.
Umeona akiona huyu ana pesa nyingi, anaona huyu ni mtu wa kutoa makafara. Umeona kuna namna ambavyo anamuona. Sasa mimi nitakuuliza, na yeye aliniuliza, ukiangalia hiyo mitazamo miwili, unadhani mtazamo wa upi kwa yupi uko sawa?
Uchukue mtazamo wa huyu na huyu alafu ugawanye kwa mbili.
Yaani tajiri sawa.
Utafute average.
Umeona eh? Yeah. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo maskini anamuona tajiri na vitu vingi anavyoviona, vingi watu wenye pesa watakuja kukwambia si vingi sio vya kweli.
Aha.
Ila vingi ambavyo tajiri anaviona kwa maskini, vingi ni vya kweli.
Sawa.
Anapoona uvivu, anapoona maarifa machache, yani vingi vinakuwa vya kweli.
Sawa.
Lakini ukiachana na mambo ya pesa na kuwa nazo na kutokuwa nazo, bado kuna hoja ya msingi niliweka mbele, mahitaji ya binadamu.
Ndio.
Kwamba kabla hujaanza kuzitafuta pesa, unazihitaji pesa ili ufanyie nini? Yaani unahitaji pesa za nini? Unahitaji nini? Alafu hicho nini hicho ndio unatakiwa upate pesa ili ukipate hicho nini. Kwa hiyo kama hicho nini unachokihitaji hakihitaji kutumia pesa, wewe huhitaji pesa. Na ndio maana nikakwambia kwenye basic human needs no money, hakuna money kwenye hata nadhani hata kwa definition ya UN ya basic human needs pesa huwezi kuikuta.
Hakuna pesa. Sawa. Sawa. Sasa
Ndio.
lazima kuwe kuna motivation ya kutafuta hiyo pesa.
Sawa.
Haijalishi kama ni nzuri au ni mbaya.
Sawa.
Si ndio? Au inabidi iwe nzuri.
Motivation mbaya sio nzuri.
Sawa.
Sijui kama nimeeleweka. Motivation mbaya sio nzuri.
Sio nzuri.
Motivation nzuri au positive motivation ndio yenyewe.
Sawa sawa. Sawa.
Kwani unaamini hapa duniani kila mwenye pesa ni mwovu?
Kutokana na akili yangu na ufahamu wangu, sasa sio ndio ule ufahamu wa maskini.
Ndio. Ndio.
Lakini ni kama vile pesa naihusisha na uovu na ushirikina hivi na
Na uovu. Sasa kwa nini unaitamani? Kama hautamani uovu, kwa nini unatamani pesa? Na unajua inahusiana na uovu. Basi baki na maisha yako. Iko hivi.
Ndio.
Unasema tajiri anatoa kafara ndugu zake.
Ndio.
Maskini afiwi.
Anafiwa.
Akifiwa tajiri ametoa kafara. Akifiwa maskini kafiwa kawaida. Kwa hiyo kama unaona pesa ina uovu, mimi nakushauri ubaki na uona huo umaskini wako.
Sawa sawa.
Lakini turudi pale pale kwamba kuna issue ya maarifa.
Sawa.
Maskini anavyomuona tajiri kuhusiana na pesa na tajiri anavyomuona maskini kuhusiana na pesa.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Sawa. Basi hebu utusaidie ideas au mawazo yoyote ambayo yanaweza kumsaidia mtu ambaye amekwama kabisa. Yaani mtu amekwama kabisa. Hana hata niseme labda hata kodi inamsumbua, chakula kinasumbua sumbua, pesa bado haijakaa vizuri. Unaweza kumshauri kitu gani? Aanzie wapi?
Pesa sio kitu ambacho ni universal kwamba kila mtu anaipata kwa namna moja.
Ndio.
Pesa ina namna nyingi sana tofauti za kupata pesa. Ikawaje kuna vile vitu vya msingi ambavyo mtu akivifanya anaweza akapata pesa. Mfano, watu wanasema ukitatua changamoto za watu unapata pesa.
Sawa.
Hujai kusikia mtu anapata pesa kwa kuwaelekeza watu mjini? Yaani mimi nimekuja sipajui, nikikuelekeza shilingi 5,000 kukupeleka 15,000. Sasa natatua changamoto yangu ya maarifa.
Ndio.
Kuna mtu yesi ni dalali, anajua nyumba wapi kuna nyumba inapangishwa na wapi kuna mtu anatafuta chumba.
Ndio.
Kwa hiyo anatatua tatizo la taarifa. Yaani mimi natafuta nyumba sina taarifa, yeye anaijua nyumba.
Ndio.
Kwa hiyo akijua nyumba na mpangaji akiwaunganisha, ile taarifa anaifanya inakuwa pesa.
Sawa.
Kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Banza Stone, aliwahi kuimba wimbo unaitwa Mtaji wa Maskini ni nguvu zake mwenyewe. Na kuna mashairi anasema, kwa kuwa elimu mwenzangu ukupata, ila nguvu Mungu amekujalia. Jitume, si watu wako pale wanabeba zege, si unaenda unabeba zege unapata pesa. Watu wanaosha magari, si unaenda kwenye kuosha magari, naombeni nioshe magari nipate pesa.
Sawa.
Sasa hiyo nayo ni ushirikina, hiyo nayo ni uchawi. Unavyozidi kufanya kazi, unavyojituma, unavyohudumia watu vizuri, si unapata pesa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo yule mtu ambaye amekwama kabisa, kwanza naomba nimwambie kitu kimoja. Kuna mtu mmoja tajiri sana, watu waliokuwa kwenda kumfuata wakamuuliza, hebu tusaidie, tufanye biashara gani ambayo inalipa, ambayo itatuingizia pesa, yaani ni biashara ipi ambayo tukiifanya tutapata pesa sana? Akasema hivi, hiyo biashara ingekuwepo kila mtu angekuwa ashapata pesa na kuwa tajiri. Yaani ingekuwepo hiyo biashara ambayo ndio inaingiza sana pesa. Yaani shida haiko kwenye ile biashara, shida iko kwenye wewe. Ndio maana wakati wewe unasema mimi biashara ya nyanya sitokuja kuifanya tena, nilibeba nyanya kuzitoa Ilula, hazikufika Morogoro zikawa zimeharibika. Kuna mtu yani anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nyanya. Pengine wewe ulienda bila taarifa za kutosha. Yaani kuna vitu hukuwa umetimia kuifanya hiyo biashara.
Sawa.
Kwa hiyo nikisema niwaambie watu wafanye hivi au wafanye kitu hiki ili wapate pesa, ni uongo. Labda naweza nikamwambia waangalie changamoto za watu kwenye eneo hilo. Kuna hadithi moja ya Bahili wa Maseo, hizi vitabu vya zamani nilikuwa nasoma.
Ndio.
Kuna bahili mmoja watu walikuwa mpaka wanamcheka, alikuwa miaka ya 1700 sio Marseille huko Ufaransa. Kulikuwa kuna shida sana ya maji. Kwa hiyo alikuwa anawaambia watu, mimi nitakuja siku moja kuyatoa maji kutoka yanakopatikana mpaka yatafika Marseille na yatatatua shida ya maji. Watu walimcheka kwa miaka mingi kwa sababu alikuwa anaishi kimaskini sana. Alikuwa anafanya kazi, pesa aliyokuwa anaipata alikuwa anaiweka ili aje atatue changamoto ya maji. Na siku alipofikisha maji Marseille, maisha yake yalibadilika mazima kwa sababu aliweza kutatua changamoto ya watu.
Sawa.
Mtu yoyote ukimtatulia changamoto yake anakuwa tayari kutoa fedha.
Sawa.
Na sio fedha tu, anakuwa tayari kutoa kitu ambacho anaweza akawanyima watu wengine.
Sawa.
Cha msingi umetatua changamoto yake au umemfanyia kitu cha thamani.
Sawa.
Kwa hiyo vijana au unaosema ambao hawana kodi hawana nini, wajaribu kuangalia changamoto ziko wapi wakazitatue.
Sawa.
Wajaribu kuangalia maeneo ambayo wanaweza wakaongeza thamani, waende wakatoe thamani.